Niko chonjo, niko chonjo tena kuwaletea shairi ambalo linasema makanisa na siasa ni ndugu hawaachani. Nitagani shairi hili kwenu hewani, naomba utazamaji mwema, na wale ambao wanasikiliza katika mitandao yetu mingine nawatakia usikilizaji mwema. Mbiu hino ya mgambo iliyapo kuna jambo, na bila kulewa tembo naingia kwa mitambo. Nimewaletea mambo yaliyoanza kitambo. Makanisa na siasa ni ndugu hawachani. Wanasiasa nchini waabudu kanisani, wengine misikitini na wengine wadhini. Hata wakiwa bungeni hawana siasa duni. Makanisa na siasa ni ndugu hawachani. Siasa chakula chao wakati ule wowote, na hiyo midomo yao ni siasa siku zote. Hii ndiyo kazi yao, siasa nyeti kwa wote. Makanisa na siasa ni ndugu hawachani. Makanisa kuwazima naona ni jambo gumu. Wengine ni wanachama, kanisa ni wa kudumu. Siasa watazisema kwao sio kazi gumu. Makanisa na siasa ni ndugu hawachani. Wanasiasa wengine ni wachungaji ni kweli, waliingia siasa wakaiona halali. Wako bungeni kwa sasa na wanahubiri kweli. Makanisa na siasa ni ndugu hawachani. Mie nakaa pembeni na kula siasa zangu. Siasa safi nyumbani ni mie na watu wangu. Siasa zenye amani ni bora kwa walimwengu. Makanisa na siasa ni ndugu hawachani. Makanisa na siasa ni ndugu hawaachani ni shairi ambalo linazungumza kuhusu zile siasa ambazo zinaendelea kati ya kanisa na wanasiasa humu nchini, ambapo makanisa mengi yameweza kusimamisha wanasiasa kuingia ndani ya makanisa yao na kuzungumza siasa mle ndani. Hata hivyo, unapolisikiliza shairi hili ama kulitazama, uamuzi ni wako. Je, uko upande gani? Kutoka kwenu hapa sina la ziada, ila nawatakia utazamaji mwema wa video zetu zote ambazo tunaendelea kuwawekea, na kuomba kabla hujaondoka usubscribe, ulike, na ukipenda pia tuandikie maoni yako na comments zako pale chini, tutaweza kuzijibu punde tunapozipokea. Nawapiga saluti, asanteni.